Bwana, mimi naitwa Chiba Kismart, wengi wanapenda kuniita Dume la Katavi aka sheria ya kizazi. So mimi ni mpenzi wa Simba Sport Club, ni mshabiki namba moja duniani. Mimi ni kadi yangu ambayo bwana ni mshabiki namba moja wa Simba Sport Club na kuipenda Simba. Sijui nikwambie nini, naipenda sana Simba. I love you Simba, naipenda sana Simba. I love you so much. Yani naipenda Simba mpaka basi yani. Naipenda sana Simba. I love you so much kwa sababu katika maisha kuna vitu ambavyo unavipenda, vipo vingine huvipendi. Mimi kama mimi hapa napenda sana Simba, na pia napenda kula ugali na dagaa ambazo ya chungu ambazo nimekausha vizuri. Lakini pia mimi kama mshabiki wa Simba bwana, uongo mbaya, naongea ukweli. Kwa hiyo chukua jezi ya Yanga wewe. Mimi na akili zangu timamu nishabikia Yanga. Mama yangu mzazi. Basi jua sina akili na akili mbaya. Mimi sasa hivi hata mboga za majani zenyewe sili. Kwa sababu nimegundua zote hizo ni Yanga. Naitwa Chiba Kismart aka Dume la Katavi. Wengi wanasema mshabiki namba moja duniani Chiba Kismart aka mzee wa kusumbua, mzee wa kusababisha. Bwana, kati ya klabu bingwa na shirikisho, ipi timu kubwa sana duniani? Maana klabu bingwa wanakutana na mabingwa wenzao wanaojua mpira, mafundi. Bwana, Simba rasa. Na ukishabikia Simba kwanza upate pressure, kisukari, sijui pumu, sijui nini, tezi dume, yani upati shabikia Simba. Ila shabikia Yanga. Kila siku unapata matatizo mengi sana. Ushabikia Yanga, mara pressure, mara kisukari, alafu unakuwa sura yako hata ina nuru kama hii. Hii sura inang'aa kwa sababu tayari kwanza inashabikia Simba, timu kubwa sana, klabu bingwa, kila anayekuja kwa maana kanyaga na kaliwa, kila anayekuja na kaliwa. Kila anayekuja na kaliwa. Noma sana bwana. Usiache kusema Simba damu. Tukutane pale kwa Mkapa siku ya Jumamosi, tujaze uwanja wetu wa so. Leo anakuja kukalia kimoja, anaondoka zake. Hapo wanaume hao kwa makundi. So naitwa Chiba Kismart aka Dume la Katavi aka mgeni wa jiji aka mzee wa piskari bwana. Lakini piskari yenyewe hiyo Simba, ikiwa Yanga bwana inikome.